Hata sehemu kuna wagonjwa, kuna mmoja mwenye ako above wale wengine.
Ndio.
Ndio.
Yes.
So Kilimani ilikuwa na watu wagonjwa, lakini kuna wale walikuwa si wagonjwa.
Ehe.
Kuna wale ambao walikuwa hawakuwa wanajali nani ameuliza swali,
Ndio.
Mhm.
wanajua mtu akiuliza swali anatafuta jibu.
Mm. Okay.
Oh.
Yeah, so alikuwa anipatia majibu.
Okay. Na mke wako huko mahali alikuwa, si mlikuwa mnamzungumza, unamwambia, "Hey, mpenzi, hawa hii sasa inanisinda, hii sasa inagonga mwamba."
Eh.
Mlikuwa mnazungumza, unamwambia yale magumu ambayo ulikuwa unapitia?
Sasa hata singemwambia kwa sababu huko kwenye alikuwa ameenda, hata alikuwa anapitia maisha magumu zaidi.
Mhm.
Zaidi ya yako.
Mhm.
Unajua Kenya ni country yenye tuko free, then umejua watu, then unajua ukiwa Kenya huwa urealize wewe ni mweusi.
Yes. Yeah. Yes.
Hujui hata wewe ni Mwafrika kwa sababu kila mtu around you ni
Eh.
Ni Mwafrika.
Mwafrika. Lakini ukihamia sehemu ambayo Uafrika ni kidogo, ndio unagundua, oh, mi kumbe
Unapata town yenye huko labda Mwafrika ni wawili tu.
so unajiambia, kumbe mi hukuwa mweusi.
Mm.
So huko kwenye alikuwa
Ndio.
Mm.
ana struggle kufit kwa hiyo system kwa sababu ni place yenye haikuwa open sana.
Mhm.
Yes.
Ndio.
Yeah, so hata kama nilikuwa nataka kumwambia shida, nilikuwa naangalia shida zake, alafu naangalia shida zangu, najiambia wacha tu nitavumilia hizi, yeye kwanza settle, ndio sasa
Mhm.
Mm.
nitamwambia baadaye.
Na sasa wakati ulikuwa unafanya haya yote, ni kumaanisha ya kwamba haukuwa unaenda kazi ama ulikuwa unafanya nini? Kwa sababu uko na mtoto mdogo pale nyumbani na pia kuna yale majukumu ama responsibilities ambayo lazima uyaangazie kihela. Ulikuwa unajisort vipi?
Sasa kitu ilinisaidia, mi ni mwanahabari
Mm.
Okay.
na nilikuwa na equipment za kushoot events, commercials na equipment ya sound.
Mhm.
Kwa hivyo niliweza ku plan time yangu, ndio najua time fulani, like kuna time yenye siwezi enda meeting kwa sababu najua hii time ni ya mtoto.
Ndio.
Mhm.
Yeah, so hiyo ni hii ilinisaidia because sikuwa nimekuwa employed na mtu.
Unaripoti ofisini.
Yes.
Eh.
So nilikuwa na equipment zangu nilikuwa nimenunua, then nilikuwa na watu pia walikuwa wananisaidia kazi.
Mhm.
So as long as mi nitafute kazi, alafu sana watuma waende wafanye kazi.
Oh, waende wakafanye kazi hiyo.
Yes.
Okay.
Alafu apart from that, mi huandika. Unajua kuandika, mi huandika vitabu.
Mhm.
Na kuandika as long as uko na laptop yako na akili, unaweza andika any.
Anything.
Yes.
Mhm.
Yeah, so hata hiyo kitabu nilipublish, nimeandika nikiwa na mtoto.
Ndio. Ah, hii ambayo umeandika inaitwa the Boy with Shoes or?
The Boy with Shoes, eh.
Eh.
Nilikuwa naandika nikilea.
Okay.
Akilala hivi sasa unajua nimebaki hivi. Watu wameenda kushoot, mimi niko kwa nyumba na mtoto najiambia, wacha niandike paragraph zingine 5 hivi.
Mhm. Okay. Na story yenyewe ni maisha ambayo ulipitia ukiwa kijana mdogo?
Yeah, story ni inaitwa The Boy with Shoes kwa sababu unajua wengi wetu wale ambao walisoma huko Ocha, that is sio wa Nairobi, wale walisoma hizo shule.
Tuko wengi, hata Luchivya yuko huko.
Mm.
Hatukuwa na viatu, wengi wetu hatukuwa na viatu.
Ah, hiyo ilikuwa ni kawaida.
Mm.
Yes.
Kukulwa na minembe ilikuwa kitu ya kawaida.
Bas.
Eh.
Mm.
So ulikuwa unapata yule ambaye ako na kiatu, yeye ni kama sasa yeye ndio tajiri kwa hiyo shule.
Yes.
Yaani wewe ni mwanafunzi
Mm. Hata unapata kidem kikubwa tu kinakuja kinakukanyaga. Ati walionavyo wataongezewa.
Bas.
Amina.
Sasa unajua from that hiyo age nikiwa mdogo, viatu zilikuwa zinamaanisha the gap kwa society.
Ndio.
Basically kiatu ilikuwa inamaanisha huyu anavyo.
Mhm.
Na yule ambaye hana kiatu ilikuwa inamaanisha hawa ni maskini.
Mhm.
Na unajua even the society iko hadi sahi.
Yes.
Ya like utapata kama gari inamaanisha huyu amejiweza, ama nyumba inamaanisha huyu amejiweza.
Yeah.
But unajua ukiwa mtoto mdogo hauelewi mambo ya magari na nyumba.
Mhm.
Lakini kiatu kinamaanisha kujiweza na kutojiweza.
Mhm.
So ni story ya hiyo ku grow up kwa village na how simple things kama viatu zilikuwa zinamaanisha what the big society is about.
Mhm. Okay.
Yeah, like mimi nilijua juu ya utajiri na umaskini kwa sababu ya viatu.
Ndio.
Kwa sababu sana nilivaa viatu, mimi nilikuwa na viatu peke yangu.
Mm.
Na hizo viatu zilifanya nikajibu swali mingi sana class kwa sababu walikuwa wanauliza swali wanasema, the boy with shoes. So
Yeah. Oh, so ndio ilikuwa the boy.
Kwa hivyo ndio vile walimu walikuwa wanakudescribe.
yes. So yeah, hicho kitabu, yeah.
Na hiyo ndio ikaja kuwa title ya kile kitabu ulichoandika, The Boy with Shoes.
So Unapata kila lesson mwalimu akiingia anauza maswali,
Yes.
The boy with shoes.
usipojibu anakuambia, "You can't answer and you have shoes." So yes.
Eh. Oh my.
Sasa katika hiki kitabu ambacho uliandika The Boy with Shoes, mahangaiko ambayo ulikuwa unapitia ukimlea huyu mtoto yako hapo ndani pia, ama hapa ni story tu ya kutokea kule ushago?
No, ya. Sasa hiyo ni foundation ya sasa hapa penye nimefikia, as in penye nilianzia, kwa sababu hiyo kitabu pia inaonyesha resilience nilikuwa nayo nikiwa mdogo,
Ndio. Ndio.
Mhm.
kwa sababu hiyo shule si kuhamishwa. Nilijaribu kuhamishwa, nikaambiwa na mamangu, "Utakaa hapa."
Utakaa hapo. Eh.
So hiyo resilience ndio nime build up, ndio sasa nitaandika kitabu. Okay, nimeandika, ni vitu sija publish, ambayo sasa inaongelea kuhusu sasa maisha ya uzazi sasa.
Okay.
Yes, ndio mtu akisoma ataelewa hii story ilianzia wapi.
Mhm. Wapi?
Yeah.
Okay. Ningependa kujua mamake mtoto alirudi ama bado yuko kule anafanya kazi kule?
Mamake mtoto anafanya kazi bado, lakini yeye hututembelea, na pia sisi tuko na residence permits, sisi pia huwa tunamtembelea.
Mhm. Okay. Yes. Oh, mnamtembelea. Kwa hivyo mtoto na mama wanafahamiana vizuri kabisa.
Sana sana sana.
Ah, very nice. Na uko na mtoto mzuri sana.
Yeah, sana. Nimeshukuru.
Mtoto mwerevu, very sharp. Eh? Ah, ni kitu kizuri sana kwa sababu mara mingi unajua Luchivya, wanaume wanajitenga sana na ulezi wa watoto wao.
Yes. Yes. Hawajihusishi na malezi ya watoto.
Yes, hawajihusishi. Yes, yeye anajuanga kulea mtoto ni kazi ya mama.
Ya mwanamke.
Kwa hivyo ukipata ya kwamba mwanaume amelichukua hilo jukumu na akaamua ya kwamba mimi nitatembea na mtoto wangu na nitalea huyu mtoto wangu, nafikiri ni kitu kizuri sana na ni kitu ambacho kinafaa kupatia wanaume motisha kule nje, ya kwamba unapata mwanamke mpaka inabidi awache kazi Luchivya.
Ndio. Ndio.
Bwana anakuja na kwambia wewe sasa vile tumepata mtoto lazima utawacha kazi ndio wewe ukue ukilea watoto.
Ndio. Yes.
Nafikiri ni kitu kizuri sana ambacho Hillary anatufunza sisi na wanaume wengine pia kule nje ya kwamba you can do it.
Lakini si Hillary ulikuwa na mfanyakazi pale nyumbani wa kukusaidia na kazi?
Nilikuwa na mfanyakazi, lakini ni hakukaa sana.
Ndio. Akahepa.
Shida ilitokea vile huyo mfanyikazi alipata boyfriend kwa hiyo estate.
Alipata boyfriend ama alikuwa anakutaka? Ni gani?
Alipata boyfriend. Sasa ikawa mi nikienda kutafuta kazi huko nje, yeye pia
Yeye na yeye
Ameenda kutafuta boyfriend.
ametoka, yeye pia ameenda kutafuta ya.
anasahau mambo ya mtoto. Na kando na baada ya kupitia haya mambo yote mpaka mtoto kamlea akawa mkubwa, labda huwa unatoa ushauri kwa wanaume ambao wanapitia yale ambayo ulipitia kumlea mtoto kama huyu?
Unajua ni all about the mind.
Yes.
Kwa sababu nikiachia mtoto, mimi nilijiambia huyu nita manage kumlea.
Mhm.
So hiyo tu kujiambia nita manage from the onset ilifanya ikakuwa easy for me kutackle challenges. Unajua wanaume wengi wanajiambia nita manage. Kwa sababu kama mtoto unajua alikuwa ananyonya bado nikiachiwa.
Ndio.
Mhm.
Na mimi juu ya mimi ni mwanaume siwezi nyonyesha.
Yeah.
Yes.
So nilikuwa nachukua chupa hiyo feeding bottle,
Yeah.
Mhm.
naweka maziwa ndani, alafu nazima taa. Akiamka usiku naishikia hapa kwa kifua. Sasa unajua nikimshika hivi asiajui ni chupa.
Ah, yeah. Yeye anafikiria ni nyonyo.
Oh, anafikiri ni matiti. Na anakunywa ukweli.
Ako na usingizi, so anakunywa tu.
Eh. Mpaka akaja akaizoea vizuri kabisa. Wow.
Kazi nzuri hiyo.
Naona hapa Emmanuel Kipkoech amesema he is a real man. Anasema kudos Hillary akiwa upande za Kabarnet.
Kuna Esafi anasema, hey, huyo jamaa ni more than a husband walai. Anasema if he made it hata nami I'm ready to be in charge of my children. Anasema God willing. Wengine ni kutupa watoto ama kuachia mama peke yake.
Kweli kabisa.
Kujeni msikize hii story, imenigusa sana. Kuna Evans Johnson anasema very clear, I'm no longer going downstairs or ground floor ya kusikiliza Milele inapatikana vizuri.
Naona Odhiambo Jiji anasema akiwa Nyakach Kadianga Bungumeri.
Yes.
Anasema well done kwa Hillary, wanaume wenzangu wapate funzo kutokana na yenye Hillary alipitia.
All right.
Yes.
Sasa hila labda tukimalizia, unawaambia nini wanaume kuhusu jukumu lao katika masuala ya uzazi?
Unajua unaweza kuwa una, kwa mfano umeshinda milioni 100, unapelekea bibi yako unamwambia hii pesa ni ya kupatia mtoto school fees, kumnunulia nguo expensive.
Lakini hakuna kitu ina fulfill mind kama kuwa tight na mtoto wako.
Mhm.
Unaweza kuwa una pesa kabisa, lakini ukiwa na hiyo bond na mtoto wako, hiyo bond inalipa hata kushinda hela.
Ndio.
Yani ni bond ingine huwezi explain.
Badala ya kudelegate unasema hii pesa ni ya hii, hii ni ya hii, ni ya hii, we mwenyewe
Kweli.
Yeah.
ufanye.
Mhm.
Actually, hata badala ya kupeana pesa mtoto apelekwe aende sijui aswim wapi, chukua mtoto wako wewe mwenyewe, tembea tu na yeye 30 minutes tu.
Ndio.
Yes.
Kuna bond fulani, ni moment yenye huwezi explain, yani na inalipa roho sana. Unajua hakuna kitu inalipa kama kitu yenye mtu hawezi nunua. Unajua hela unaweza nunua, as in, ukifanya kazi utapata, lakini bond ya mtoto hauwezi nunua hiyo bond.
Ndio.
Mm.
Kwa hivyo una challenge na wanaume leo hii, ikifika Friday hapo kesho shule zimefungwa, ukiwa uko off, take that
Tembea na mtoto wako.
Tembea na mtoto.
time, chukua watoto utembee nao the whole day, uone ile mahangaiko mke wako anapitia kuwa control.
Mm.
Unajua watoto saa zingine kuna mababa wako akiingia tu nyumbani namna hii, hata watoto walikuwa wanacheza hiyo mchezo, ni kama remote inamutiwa stop.
Kweli. Inaisa hata yaani kila mtoto anaingia kwa room, kila mtoto anapotea.
Yeah. Hata wakisikia tu gari iko chini pale, gari inaguruma namna hii, before utoke kwa hilo gari tayari washajipanga. Ukifika unaambia good afternoon dad, how are you? Basi umenyamaza, wamechange. Yani ile character wako naye ukiwa pale na ukiwa haupo ni
Ni
Ni tofauti
tofauti.
tofauti, yeah.
sana. Nafikiri hicho ni kitu kama wewe ni mzazi wa aina hiyo, unafaa kukaa chini ujiwaze na kuwazua sana.
Ndio.
Yep.
Alright. So sisi tunasema asante sana kwa kupata muda wako na kuweza kufika katika studio zetu za Milele FM. Tumehama, tuko 104.8, tunasukuma masafa ambayo ni clear zaidi, na tunasema shukrani kwa kuweza kufika ili kuweza kuzungumza, angalau uweze kuencourage tu wale ambao wanapitia kama haya ambayo wewe ulipitia na wale ambao hawajawahi kupitia haya, ikifika time yao waweze kufanya hivyo vizuri.